Bana, leo kwenye uzinduzi wa kampeni katika jiji la Dar es Salaam pale Kawe, ambao ulifanywa na Chama cha Mapinduzi, kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wamehudhuria pale, yani ile A-list ya wasanii wote wa Bongo walikuwepo, na mmoja kati ya wasanii alikuwa ni Diamond Platnumz, Marioo pamoja na Chidi Benz. Unajua muonekano wa Chidi Benz umewashangaza watu wengi sana ambao hawakutarajia kumuona kwamba jamaa anasema na kitambi, lakini wengine wamefika mbali na kusema kwamba ule unene sio wa kawaida, ni wa ugonjwa. Wanazengo, unajua hawezi kukosa cha kusema. Yani ukinenepa sana inakuwa ni shida, ukikonda sana inakuwa ni shida. So na hata ukiwa wa kawaida bado pia inakuwa ni shida. So Watanzania au Wabongo kabisa hawawezi kukosa cha kusema, ni binadamu yani, obvious hawawezi kukosa cha kusema. So bana, nani Diamond Platnumz bwana amekutana na Chidi Benz, ni kama vile Chidi Benz alienda kumsalimia Platnumz pale, lakini akiwa anamsalimia Marioo naye akatokeza kwa nyuma na kwenda kumsalimia. Unajua watu wengi walikuwa wanasema kwamba Marioo na Diamond hawako vizuri. Tunakumbuka kuna kipindi fulani ambapo Marioo aliyekaga katika uzinduzi wa albamu yake Diamond hakuhudhuria, lakini pia the same kwenye show za kwenye mialiko mbalimbali ya Diamond hata Marioo naye hakuhudhuria. Tuliona wasanii wengi wamehudhuria lakini Marioo hakuwepo. So ni kama vile walikuwa wanavaliana miwani hivi kwamba kila mtu acheze kwao. Sasa rasmi leo bwana, nimeona video hii hapo kama unaiona kwenye screen yako, Diamond Platnumz akiwa anacheka na Marioo kabisa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakumbuka nilikuwepo kwenye show moja ya Wasafi Festival. Ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naamini Marioo na Diamond hawako sawa. Nakumbuka kwenye show moja ya Wasafi Festival nilikuwepo wakati niko backstage kule, tumekaa na wasanii, Marioo akawa ametoka kuperform, amekuja kule sisi ambapo tumekaa kule backstage, akawa analalamika anasema kina Biggie wanazingua sijui nini na nini. Mambo yalikuwa mengi sana, kama vile amemind kwenye ile show yake kuna kitu ambacho hakikuwa sawa. Na yule meneja wake naye pia alikuwa na react kama kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lakini baada ya ile Wasafi Festival hatukumuona tena Marioo akiwa ameitwa tena kwenye Wasafi Festival. So mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Diamond Platnumz na Marioo hawako sawa. Pia licha ya kwamba hakuitwa tena kwenye zile Wasafi Festival zilizobaki, lakini pia nikaa naona ile mikunjiano, mara amemwalika Diamond lakini Diamond hakuenda kwenye sherehe yake, mara Diamond amemwalika Marioo lakini Marioo naye hajaenda kwenye show yake. So mambo yalikuwa mengi sana. So mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa naamini kwamba Diamond Platnumz na Marioo hawako sawa. So leo bwana Diamond ametuziba midomo na Marioo kuona kwamba wana link up pamoja, na kuna baadhi ya maneno ambao walikuwa wanaongea na kusalimiana nini. Tazama hicho kipande cha video vile ambavyo walivyokuwa wanaongea na Chidi Benz akiwepo. Tazama.
Mzee. Bwana
So umeitazama hiyo video, so inaonyesha kabisa jinsi gani kwamba Diamond Platnumz na Marioo wako poa kabisa na wanacheka kiasi kwamba Marioo alikuwa anapita lakini hakuweza kumpita Diamond Platnumz na kumsalimia. So inaonyesha kabisa ni jinsi gani kwamba wako sawa kabisa kabisa kabisa. So hicho ndio ambacho nikasema nikusogezee leo kwenye issue nzima ambayo imetokea pale jijini Dar es Salaam Kawe, ambapo CCM wao wamefanya ufunguzi rasmi wa kampeni katika Chama cha Mapinduzi Tanzania. Mimi naitwa Tony bwana, sina la zaidi, nikutakia wakati mwema. Bye bye.